Watu wengi wana struggle kwa sababu wanatenda dhambi na kuishi katika dhambi. Biblia inasema hivi, tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Kumbe dhambi inaweza kutendeka, lakini ikaendelea kukomaa. Haleluya! Ikisha komaa inaleta kitu kinachoitwa mauti, na mauti inaweza ikawepo kwenye eneo la afya, ikawepo mauti kwenye biashara, ikawepo mauti kwenye mambo ya elimu ya mtu. Mtu amesoma lakini hapati kazi kwa sababu kuna roho ya mauti inayomfuatilia asipate kazi. Kuna roho ya mauti inayozuia biashara yake, akiuza asipate faida, apate hasara, maana roho ya mauti imeletwa na mlango unaoitwa dhambi. Ili ile dhambi iweze kuondoka na mema yaendelee kuja, lazima toba ipite. Toba inapita kama fagio, kufagia takataka zilizoletwa na ule mlango uliofungua baada ya kutenda dhambi. Na ile toba ikishapita kama fagio, ndipo neema ya Mungu inaporudi, maana pakisha takasika pakawa safi, Roho wa Mungu anarudi. Sema amen. Dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi sio kukomaa na hiyo dhambi, sio kuificha. Ukificha dhambi itakuangamiza, ukificha dhambi itakuua, ukificha dhambi kifo kitakufichua. Sema amen. Ili uweze kubarikiwa na Mungu, utabarikiwa baada ya kushika amri zake na maagizo yake. Hakuna mtu aliyemkosea Mungu kama Daudi. Mfalme Daudi alitenda dhambi nyingi sana, lakini alikuwa amejaa moyo wa toba kupita kawaida. Alikuwa kila atendapo dhambi lazima aanguke kwenye toba. Alikuwa dhaifu, shujaa wa vita, kiongozi jemedari, shujaa mwenye uwezo, lakini dhaifu kwenye makosa ya kumkosea Mungu. Lakini kila anapokosea mbele za Mungu alishuka na kutubu. Wanadamu wa leo wanatenda dhambi, wanaendelea kudumu katika ule uovu, anaendelea kudumu katika ile dhambi, anaificha ile dhambi, anaikumbatia ile dhambi, anaendelea kukaa nayo, mwisho wake namuua. Haleluya! Yesu alikuja ili kutufutia makosa yetu. Yesu alikuja ili kuleta suluhisho kati ya uadui uliokuwepo kati yetu na Mungu uliosababishwa na dhambi. So damu ya Yesu ni kifutio cha makosa. Hebu sema damu ya Yesu ni kifutio cha makosa. Okay. Umekosea alfajiri, hakikisha jua halijazama umeomba rehema. Na ndio maana mbele za Mungu usiende kwa kupandisha mabega. Inawezekana tu hata kwa kuongea kwako ulikosea. Inawezekana hata kwa kumtazama tu mtu ulikosea, kwa kumjibu tu mtu ulikosea, kwa sababu wanadamu ni dhaifu kwenye kukosa, ni dhaifu sana kwenye kutenda makosa. Yaani unaweza kuulizwa tu swali hapo, kuulizwa ukaambiwa Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekwambia tu Bwana Yesu asifiwe, ukaona kama alikuwa anakuchora, ukamwambia, unamwambia nani Bwana asifiwe? Lakini wewe ni mwokovu. Kumbe maskini hata alikuwa kuchori, ila umekuwa na wazo baya. Hebu sema Bwana Yesu nisamehe. Rudia tena, Bwana Yesu nisamehe. Kusema hilo neno ni dono dogo sana. Ukiamka asubuhi mwambie Bwana nisamehe. Kabla hujalala mwambie Bwana Yesu nisamehe. Mimi ni mkosaji, nisamehe. Haleluya. Biblia inasema watu waliojikinai wakijihesabia kuwa ni wenye haki kuliko wengine. Akasema mfano, akasema watu wawili walikuwa kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Farisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Walipofika hekaluni, yule Farisayo aliingia hekaluni akaanza kusali kwa kusema hivi: Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi sio kama huyo mtoza ushuru hapo nje. Yule mtoza ushuru waliyefuatana kwenda hekaluni, mtoza ushuru alipofika pale kwenye lango la hekalu akasema, hapana, mimi nina makosa, sipaswi hata kuingia kule hekaluni nikaombe, hainipasi, mimi na makosa. Akasimama nje. Farisayo akaingia akaanza kwa kusema sala yake, akasema, Mungu ninakushukuru Kwa sababu mimi sio kama yule mtoza ushuru aliyesimama pale nje. Kwanza mimi nafunga mara tatu kwa juma, lakini zaidi na kutolea zaka. Sijawahi kuja kanisani bila sadaka. Ninakushukuru. Yule mtoza ushuru akakaa nje, akajipigapiga kifua chake, akasema, Mungu unirehemu, maana mimi ni mkosaji. Mungu unirehemu, maana mimi ni mwenye dhambi. Wakaondoka kwenda nyumbani. Yesu anasema, nawaambia hakika sala ya yule mtoza ushuru ilisikiwa na sio ya Farisayo. Haleluya. Kuna shida watu wanaomwendea Mungu ya kujihesabia haki na kuona kama wengine hawastahili kitu ambacho kifanya. Kimezuia baraka za Mungu zisije kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kaini na Habili walipoenda kumtolea Mungu sadaka, kilicholeta shida ni kujihesabia haki. Kaini alipotoa sadaka yake ilikataliwa na Mungu. Habili yule mwenye haki alipotoa sadaka yake ikakubaliwa na Mungu. Kaini akaona hapana, mimi ni mzaliwa wa kwanza, kwa nini huyu akubaliki alafu mimi kwangu sikubaliki? Akaona suluhisho ni kumuua. Mungu kabla Kaini hajamuua ndugu yake, Mungu alimtokea akamwambia, Kaini, mbona uso wako kumekuchamana? Maana alikuwa amegafilika kuona sadaka ya ndugu yake imekubaliwa, ya kwake haijakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipouliza hivyo akamwambia, je, ukitenda vyema hautakubaliwa? Angalia, dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini imekupasa kuishinda. Lakini Kaini hakuweza kuishinda ile dhambi. Dhambi iliyokuwa inamuotea ni ile ya kusema muue, muue, maana akishakufa sipo wawili tu duniani, akishakufa utabaki wewe peke yako. Mungu atachukua wapi sadaka kama sio kwako? Akamuua. Mungu alipokuja akamwambia, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akamwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Na niuliza habari ya ndugu yangu, mimi sijui aliko, kwani mimi namchungaga? Akamwambia, nisikilize Kaini, damu ya ndugu yako inalilia kutoka ardhini, na kwa sababu hiyo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itakuzalia miiba, kwa kuwa hiyo ardhi ilikubali kufungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako Habili kwa mkono wako. Akamwambia, utakuwa mtu usiyekuwa na kikao duniani. Leo nimekufukuza utoke hapa, na kila atakayekuona atakuua. Haleluya.
Amen.
Huoni Mungu akija na wazo kwamba sasa umebaki peke yako, kwa hiyo sasa hata ukifa utapata hasara? No, anamwambia kila atakayekuona atakuua wewe. Yaani hapo anaelezwa kila atakayemuona atamuua. Hii sentensi ni tata, kwamba kila atakayemuona atamuua. Sasa Kaini atauawa mara ngapi? Anaelezwa habari zake na uzao wake. Kwa sababu mimi mwanangu Given William